Dakika 90 za CRDB Federation Cup kutamatika, Simba akiibuka na ushindi wa mabao manne, bao yakifungwa na Chama, Clatous, Ansei Ula pamoja na Bashiru akiwemo pia Selemani Mwalimu. Niko naye Kisugu, atuambie ni mechi ambayo ilikuwa ina uzito kiasi gani kuelekea kwenye hatua inayofuata, lakini pia jana alituficha kodi, inawezekana leo ndio siku ambayo ataifungua. Ndugu yangu, uko salama kabisa?
Niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema. Lakini pia tuchukue nafasi hii kuombea wale ambao wameamka bila afya njema. Mwenyezi Mungu ajalie na afya njema. Yusuf, kama ulivyozungumza, lazima nikiri kwamba mechi ilikuwa nzuri jana kwa sababu tumepata matokeo. Sisi wana Simba tumefurahi na tumeenjoy. Kwa sababu kwamba unapokwenda kuangalia mashindano ya CRDB Federation Cup, nia na madhumuni sio kutafuta pointi. Nia ni madhumuni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Na jana tukiingia tukiwa na kumbukumbu mbaya. Mwaka jana kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup tuliondolewa katika hii hatua. Nafikiri na Singida United kama nitakumbuka tuko sawa sawa. Kwa hiyo baada ya ile mechi ya jana tukaenda tukapambana, tumepata matokeo. Kikubwa tunawapongeza wachezaji kwa kazi kubwa na kazi nzuri wafanyaje waliofanya. Lakini niwaambie wana Simba, mechi yetu dhidi ya TRA imekwisha. Tumebakiza muda mchache na siku si nyingi kuelekea Tanga kwenda kucheza na Coastal Union ya Tanga katika ligi ya NBC. Huko tutafika. Lakini kuna jambo umesema Kisugu, kuna kodi umeficha. Ulitaka utueleze. Kama mnahitaji katika kodi niwaeleze. Nilichozungumza nitaendelea kukizungumza. Lazima nanyi mfunguke katika kodi ili mradi wa Tanzania wapate kodi. Waandishi mlitweet katika mitandao yenu ya kijamii. Na mlisema watani zangu wana jambo. Mlisema waandishi. Tukaacha shughuli zetu, tukaweka mabando ili kuangalia jambo gani linakuja mbele yetu. Lakini tukaona baadhi ya timu moja inakwenda kuingia kampuni ya kwenda kutengeneza nini? Uwanja. Hoja moja tu waandishi nifungulieni. Aliyesema anakwenda kujenga amesema kama nani? Kama mfadhili, kama mwekezaji, au ni mtu ambaye aliamua na pesa zake kwenda kufanya kile ambacho fanyaje alichokifanya. Tukielewa tuna uwezo wa kufungua kodi na njia za kupita. Ndugu zangu waandishi, nawapenda sana, lakini mimi na imani kuna muda mwingine nanyi mnaingia katika propaganda. Nanyi kuna muda mwingine mnahusika kuona namna ambavyo mnarudisha nyuma maendeleo ya mpira, kwa sababu hamtaki kusimama kwenye weredi, mnabaki kusimama kwenye nini? Kwenye ushabiki. Leo Watanzania wamenituma, Singano utawasaidia, ule mkataba uliingiwa kama nani? Mfadhili, mwekezaji au mtu na mela yake tu ameamua? Na wasikia waandishi,
Vyovyote itakavyokuwa, awe ni mwekezaji ama ni tajiri, lakini wanachokihitaji wao ni uwanja, na kwa mujibu wa Engineer Hersi Said ni kwamba tayari uwanja juzi umeanza kujengwa.
sijakataa hilo Yusufu. Sikiliza hoja yangu ya msingi.
Salitangaza tenda.
Hoja nani? Semeni basi, kuna mtu alilala barabarani akaamua tu kwenda kujenga. Hapa kwa nini mnakimbia waandishi? Kwa nini hamtaki kusema? Singano hujui? Semeni.
Mshindi wa tenda ya ujenzi iliyotangazwa na
Ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Maneno haya anazungumza Mungu kabla Kisugu hajamleta katika dunia, kwa sababu aliwajua kuna muda hamtasimama kwenye weredi. Leo mnashindwa kusema.
Kwani Yanga si ilitangaza tenda?
Nendeni mkarudie interview vizuri. Rais wa Dar es Salaam Young Africans, mimi swaiba wangu, anasema ndani yake katika uwekezaji huu katumia neno kutumia. Sasa mbona hutaki Yusufu hapo kusema? Kwa hiyo kama tunakubaliana uwekezaji, ni kweli tunakubaliana alowekeza ni mwekezaji?
Ndio tenda ya ujenzi wa uwanja.
Kama ambavyo
Na kama tunakubaliana aliyekuja mwekezaji amekwenda kuwekeza kwa majini zangu, tunakubaliana katiba ya nchi imevunjwa. Sisi Simba Sports 2012 tulipokwenda kufanya maamuzi ya kwenda kufanya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu, mkutano wa kwanza tunakwenda kukubaliana kugawa 50 kwa 50 na mwekezaji. Wakati huo waziri wa michezo alikuwa Mwakyembe. Nani mwenye kumbukumbu mnakumbuka Mwakyembe nini alisema? Mwakyembe anasema kwa mujibu wa sheria za Baraza la Michezo la Taifa BMT, kanuni iliyofanywa marekebisho mwaka 2012, vilabu vya Simba na Yanga vitabaki kuwa mikononi mwa nani? Mwanachama. Maana yake klabu itakuwa na 51%, mwekezaji atakuwa na 49%. Waandishi wanafiki, mbona hamnisemi hili?
Lakini
Mbona hamsemi?
maelekezo ni kwamba ya klabu na baki klabu na uwanja na baki uwanja.
Mbona hamsemi?
Nakwambia
Kwa hiyo ile kanuni ya kusema vilabu vitabaki mikononi mwa wanachama imevunjwa, haipo. Leo mwandishi gani anahoji?
haijavunjwa Kisugu.
Na ndio maana nikasema tutasema. Lakini hata acha hayo yote kwa yote. Nyinyi mmehoji miaka 50 na target. 50 kwa 50 na target. Eh? Yusuf, mbona uko kimya?
Kwani unaopaswa kuhoji?
Maana yake tunakubaliana kwamba mkataba ule mpaka Mungu anachukua dunia yake.
Kwani Kisugu anayepaswa kuhoji ni mwanachama ni mwandishi?
Kazi ya waandishi ni kujenga katika jambo ambalo linaonekana hili aliko sawa sawa.
Na wanachama ni kubomoa.
Kazi yenu nyinyi ni kujenga. Hamtaki kuuliza kwa sababu tunajua kwa namna gani ambapo mko katika hilo eneo.
Lakini Kisugu nikurudishe nyuma,
Na yako mengi leo nitasema, na interview hii nitapita moja baada ya mwingine. Kama mjaipeleka hewani msinitafute. Wewe Singano hujui kwamba Yanga kuna ugomvi wa Diarra na nani? Na captain, wewe hujui? Juzi kumuona anaumwa.
aliomba kupumzika.
Ndio mvambiwa eh?
Taarifa ya klabu hiyo.
Zimepigwa. Hey.
kwani kuna ugomvi?
Video,
Mwamnyeto na Diarra
ushahidi.
Zimepigwa nini?
ngumi. Na Diarra ametoa masharti, amesema endapo Mwamnyeto akiwepo mimi siwezi kukaa. Na ndio maana juzi kitambaa kavaa mwenyewe.
Kule kavaliana kitambaa.
Yusuf anajua muoga kusema tu huyo. Nacheka, mimi ndo Kisugu. Leo hii mimi nilisema na niliongea na yule mnafiki yule pale mimi niliongea naye. Nilimwambia wachezaji wazao wa Dar es Salaam Young Africans hawana thamani. Leo hii aliyofanya yote Mwamnyeto kwenye Yanga amepotea. Diarra na thamani kubwa kuliko Mwamnyeto. Nyinyi waandishi mumtetei mzao mwenzenu. Kwa nini?
Lakini sisi ndio tulikuwa
Na haya wamejenga
Wakina nani? Salamu alaikum.
hawa wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga wanafiki, hasa wanaojiita mainfluencer. Mchezaji wa kwanza nchi ligi NBC inaanza, kwa bahati mbaya anakwenda kufungiwa ni Ibrahim Bacca, anacheza na nani? Na Mbeya City. Hao walichanga.
Kaka mimi nakusalimia.
Walichanga. Leo huyu anakwenda kuandika anasema Mwamnyeto tuachie timu yetu huyu.
Mimi? Ah, sio kweli. Sio kweli. Mwamnyeto ana baya na kashatusamee. Kashatusamee babangu.
Umeona eh? Anayesamehewa maana yake atakuwa ameanza kufanya nini?
Kwa niaba.
Ngoja, usikurupuke.
Sawa, sawa, sawa. Sikurupuki.
Wewe mwenyewe umetoa kauli mbele ya waandishi wa habari, umesema Mwamnyeto ametusamehe.
Mashabiki.
Kabla mlifanya kosa gani?
Tulimwataki.
Kwa hiyo nilichosema mimi nimedanganya kiko sawa?
Katusamee mashabiki.
Nilichosema mimi kiko sawa.
Anajua mashabiki hawariziki. Na tumewambia mashabiki Nyeto kafanya kazi ngumu sana.
Na niwaambie Watanzania,
Bakari Nondo. Kashatusamee baba, usituchongee maneno.
hii inanikumbusha namna ambavyo Faisal Salum Toto alivyoondoka Dar es Salaam Young Africans.
Baba, mimi nakusalimia hapa.
Njoo unakimbia.
Mimi nimekuja kukusalimia ndugu yangu. Hongera kwa kazi nzuri. Pia hongera kwa ushindi wa jana.
Tufike mahala tujue thamani ya wachezaji wazawa. Leo hii haiwezekani Diarra anasimama kwenye umma anasema ili mimi niendelee Mwamnyeto atoke. Dar es Salaam Young Africans mnakubali Mwamnyeto anatoka kambini, Diarra anaendelea. Sasa lile pigo anakuja kukuonesheni, shoti zinapigwa, Simba anakwenda kwa bingwa ligi NBC.
Alisema wakati gani? Mikoi, wewe ni mtu wa mpira brother. Na moja kati ya mashabiki ambao mimi na wakubali wa upande wa pili ni wewe. Mikoi, unaamini katika daktari wa mpira? Unaamini katika mchezaji ameumia, daktari ameingia uwanjani, amemsikiliza mchezaji, kisha amefanya sabu, mchezaji ametoka. Acha kudanganya umma. Diarra ametolewa kwa kutokuwa vizuri na ametoka, ameingia golikipa tuliyemsajili mwingine Hussein Masalanga. Tulipoteza kaka, sisi nani tusipoteze?
Mimi mlango ni kwetu, mimi nimezaliwa katika mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Mkuranga, tarafa ya Kisiju,
Kwa mzee nani pale?
kata ya Kitomondo, kijiji cha Kiwambo, kitongoji cha Mkugiro. Alama ya nyumba yetu baba yangu ameandika mjinga anaamini kila neno.
Baba yako huyo.
Yaani wewe ukienda kijijini kwetu usiulize. Ukikuta nyumba mlangoni imeandikwa mjinga uamini kila.
Ni kwenu hiyo.
Kwa mjinga ndo nani?